Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Ilamu anna Allah lahu maqasida fi imanikum. Tambueni kwamba Mwenyezi Mungu yuana malengo juu ya kuamini kwenu na ana kiwango ambacho anataka mfikie katika kuamini kwenu. Imepokewa kutoka kwa Ibrahimu bin al-Adham kwamba siku moja aliulizwa juu ya imani ya muumini ya kweli yaweza kumfikisha mtu wapi? Akatamka akasema, muumini ambaye imani yake imekamilika ukweli wa kukamilika, akiushika mlima kuutingisha utatetemeka na kutingishika. Mungu ana makusudio imani yetu anapotaka ifikie, kama vile mkulima anapopanda, labda kapanda mwembe, hakuwa anakusudia apate kivuli cha mti wa mwembe, bali amekusudia achume maembe. Na pale mwanadamu anapochelewa, idha stabta al-abdu al-mu'minu an yasila ila qimmat al-iman au dhirwatihi, yusiu Allah, yusiu binafsihi wa yadhlimu nafsahu li'annahu lam yasil ila darajati al-ulya al-maqsuda. Pale mwanadamu anapochelewa kufika katika imani iliyokusudiwa ile haswa, basi ameifanyia ubaya nafsi yake, na Mungu hapendezwi na hilo, kwa sababu hajafikia katika lengo lilokusudiwa. Imepokewa katika hadithi rawa Muslim fi sahihihi an Ibn Mas'ud, habari zimepokewa katika sahihi ya Muslim kutoka kwa Ibn Mas'ud anasema, ma kana baina islamina wa baina atabana Allahu bihadhihi al-aya illa arba'a sinin, haikupita aya, haikushuka aya hii, anaikusudia aya isemayo alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Al-Hadid 16. Aya hii ambayo maana yake sahihi ni kwamba hivyo haujafika wakati basi kwa wale walioamini, wameshaamini kwamba Mungu yupo, washaamini kwamba kiyama kipo, washaamini kwamba Muhammad mtume wa Mungu, lakini bado wameamini, lakini hawajafikia katika kiwango cha imani ya kuwafanya mioyo yao ingie woga kwa kila lililoshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wakaamua wawe tofauti na wale ambao waliopewa kitabu kabla yao, wakakiona ni cha kawaida, mioyo yao ikawa misusuavu, na wengi wao ni mafasik. Kwamba ewe muumini ulioamini, hebu badilika sasa, uwe muumini kweli, fikia katika kilengo cha imani. Anasema Ibn Mas'udi katika aya hii kwamba hii aya hii haikushuka ila baada ya miaka 4 tu ya kusilimu kwetu. Tumesilimu, halafu tukawa tumehamia Madina, halafu ikawa vicheko ni vingi mitaani, yani kufurahi, kujimwaga. Mungu akashusha aya hii kuwataka Waislamu wakazane wafikie katika imani yao iliyokuwa kamili. Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria katika msikiti huu leo, msikiti wa Muhammad Sadis wa makao makuu ya BAKWATA, leo hii sisi katika msikiti huu tuna kitu ambacho tunakusudia kuzikuza imani zetu na kuzinyanyua na kuzipevua, kuzifikisha pale zinapotakiwa zifikie. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an, innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu ath-thawb fas'alu Allaha ta'ala an yujaddida al-imana fi qulubikum. Hakika imani huchakaa katika moyo wa mwanadamu kama vile nguo inavyochakaa katika mwili wa mwanadamu pale anapoivaa. Basi muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie upya imani yenu ili iwe na nguvu. Yani kama ni gari ama ni sifu, ipeleke chaji uweze kuichaji, iwe na imani katika kiwango kinachotakiwa. Ndugu zangu mliopo hapa msikitini leo, sisi tuna itikafu hapa msikitini. Tunakuwa na ibada ya kukaa msikitini itikafan lillahi ta'ala. Katika itikafu hizo tunakaa kukumbushana Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ili kumwomba Mwenyezi Mungu azipandishe imani zetu ziweze kufika katika daraja hiyo. Lakad fahima as-salafu al-kiram hadha al-ma'na wa adrakuhu wa hum a'lamu an-nasi billahi wa dinihi wa shar'ihi, wa lihadha kanu yatawasawna fima bainahum yatawasawna bi ziyadati al-imani wa yaqulu ba'dhum li ba'dhin hayya bina nu'min saa. Hili ni jambo ambalo limefanywa hata na maswahaba waliotangulia nyuma. Walikuwa wao na wao ndio wajuzi zaidi wa kuijua dini hii na kumjua Mwenyezi Mungu na sheria zake, lakini walikuwa wakihusiana baina yao kwamba hebu njoo tukae kidogo pamoja, nu'minu saa, ili tuweze kuamini zaidi, tuamini tena saa kwa muda fulani. Saa yani tupate muda wa kuamini japo kwa saa moja. Hebu njoo tukae tukuze imani zetu japo kwa saa moja. Hilo tutalifanya leo humu msikitini. Itikafu yetu imeanza kuanzia saa 5, itaendelea mpaka alfajiri ya kesho, salatu subhi. Tukisha swali ndipo tutakapoamua kila mmoja sasa awe na ruhusa ya kwenda kwake. Jambo hili la kukusanyika na kukaa pamoja ili tuamini kwa muda fulani wamelifanya maswahaba wakiwa wanajua kwamba wana khutba za Ijumaa kama hizi zilikuwa zikitolewa, lakini wanajua wazi kwamba hazitoshi. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman min tariqi Ata bin Yasar an Abdullah ibn Rawaha qala li sahibihi bihi yawman ta'ala hatta nu'mina saa. Imepokea al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa njia ya Ata bin Yasar kwamba Abdullah ibn Rawaha alimwambia mwenzake siku moja, taala taal, njoo, hatta nu'mina saa, ili tuweze kuamini tena, japo tutumie saa nzima kuamini tena. Qala walasna bimu'minin, yule mwenzake akamwambia, kwani sisi si waumini? Sisi tayari ni waumini. Qala bala, akasema ndiyo kweli sisi tayari ni waumini, walakinna nadhkurullah fanazdada imana, lakini mmetaka tukae mimi na wewe kwa pamoja tumtaje Mwenyezi Mungu ili tuweze kuongeza imani yetu. Sunna kama hii ambayo ilikuwa inafanywa na maswahaba na watu waliokuwa wakubwa, kama hapa tunamzungumza Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha ni mtu ambaye mzito, ameshuhudiwa kwamba yuko peponi. Yeye ndiyo alikuwa akiikanya nafsi yake naye akihamasisha kufanya mambo mema.
Samtu ya nafsi la tanzilanna la tanzilanna au la tukrahanna idha ajlaba an-nas wa shaddu ranna ma li araki takrahina aljanna. Yeye ndiyo msemaji wa maneno haya, akihimiza nafsi yake ipende kwenda kwenye jihadi, ipambane. Ya nafsi la tuktali tamuti, ewe nafsi yangu kama usipouawa leo utakuja kufa tu. Wa hadha imamul mauti kad swaliti wa in ta'akharti faqad shaqiti wa in taf'al fi llahu ma huditi. Ewe nafsi, leo wewe usipouawa, akihimiza akiwa kwenye jihadi katika Ghazwat Mu'ta, na akafanikiwa kuipata hiyo shahada, kwamba hebu fanya kama alivyofanya wenzako. Na Mtume ameshuhudia kwa kaingia peponi, japo amesema laqad raaitu jannatihi izwirara, niliona pepo yake ina ukungu kidogo, kwa sababu wenzake walijituma moja kwa moja, lakini yeye aligwavya gwavya kwanza. Sasa mimi na wewe pepo yetu itakuwaje? Lazima tuwe tuna tabia ya kukaa kuipa imani yetu upya, kutengeneza imani zetu zikae vizuri na kujihimu kuyatenda hayo, kwa sababu tusipofanya hivyo imani zetu zitaingia kutu, zitaharibika, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Ndugu zangu, inna lil maasi nikatun sauda tankutu fil qalbi fama tazalu bihi hatta yasuda tamama. Tuelewe hivi vijidhambi vidogo ambavyo tunavyotenda huwa vinaingiza doa katika mioyo yetu, na lile doa lakaa pale, ukifanya kingine kibaya kinaingia pale, hata kama ingekuwa ni kidogo vipi, mwisho ule weusi unatanda katika moyo, na baadaye haki inashindwa kupata nafasi. Na hayo tunafanya kila siku. Kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora wa wale wakosao ni wale wenye kutubu. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ya waja wenzangu, waumini wenzangu, kuwa na tabia ya kuzikumbusha nafsi na kuilazimisha nafsi, tena kuilazimisha nafsi irudi katika imani. Wewe mwenyewe wajua kuna kipindi ulikuwa na imani ya juu sana, halafu baadaye ukashuka. Kwa sababu imani ya muumini inapanda na kushusha na kushuka. Basi ni vizuri tuitumie fursa hii kuweza kukaa msikitini siku hii ya leo, kumbushana mambo ya Mungu na kuzikuza imani zetu na kuzipeleka pale inapotakiwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhim al-amadu fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nikisema iman inapungua na kuzidi, na nikasema una haja ya kuikumbusha nafsi yako na kuichaji nafsi yako, na nikasema kwamba imani ina kilele ambacho kila mmoja anataka akifikie. Kwa hiyo unatakiwa ujihimu kujiweka hivyo, usije ukajiona we humo, kwa sababu labda huzini, labda kwa sababu hushirikishi Mwenyezi Mungu ukajiona uko salama. Imani ina darajati na kukatazika na mabaya kuna daraja zake. Amesema msemaji mmoja, hasanatul muhsinin dhunubul muqarrabin. Hasanatul muhsinin, Dhunubul muqarrabin, mema yaitwayo mema na yakampa shahada mtu mwema, yakipelekwa kwa wale ambao ni muqarrabin, waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, hugeuka kwa madhambi. Kuna baadhi ya mambo kwako wewe ni jema, lakini kwa mcha Mungu aliyekurubishwa kwa Mungu ni dhambi. Kwa hiyo ile safari ya kufunga wewe ufikie katika kilele unayo, katika hali yoyote utakuwa nayo. Mahma kunta alaika an tajidda ila dhirwati iman, kazane kupanda imani yako mpaka juu, kwa sababu kwa vyovyote vile una taksir. Yurwa, imepokea kwamba Abu Bakar Siddiq, yeye ambaye ni mtu ambaye wa imani hali ya juu, mtu ambaye twamhesabu kwa daraja baada ya Mtume, yeye afuatia katika wale asharatul mubashirina bil janna. Lakini alipomwambia Mtume kwamba ya Rasulullah, alimni amalan au alimni dhikran atashabbathu biha, naomba unifundishe uradi ni usome huo ni ukithirishe mno. Akaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama arada Abu Bakar min ar-Rasuli sallallahu alaihi wasallam an yuallimahu dhikran yatashabbathu biha au yatashabbasu bihi, yani yukthiru min dhikri, faqal qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Bakar qul Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran faghfirhu li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Akasema, sema ewe Abu Bakar, kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi Abu Bakar nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa mno, naomba unisamehe, hakika hakuna anayesamehe dhambi ila wewe. Ikiwa Abu Bakar aambiwa aseme maneno kama haya, mimi na wewe tunajiweka katika kundi gani? Imepokewa kwamba atqal nasi fi ayami salif almadhiya, mtu mmoja ambaye ni mcha Mungu sana katika masiku yaliyopitwa aitwaye Junaidul Baghdadi, siku moja aliota njozi, raa fil manami ru'ya yuqalu lahu ya Junaid innaka bakhilun jiddan wa huwa yukthir fil ata. Faraa rajulan fil manami yaqulu lahu innaka bakhilun lasta bisakhiyin, wewe ni bakhili, wewe sio mtoaji. Akamka usingizini akasema ana sakhiyun ana uti nnasa kathiran. Fanawa kana lahu darahima wa dananira fi jaybihi faqala inni atasaddaqu biha kulluha alyawm wa utihi lima awwal man arahu. Akasema kwa sababu ya ndoto hii niliyoota ya kwamba mimi ni bakhili sana, basi nitajitahidi leo hizi hela zote nilizokuwa nazo ndani nende nikazitoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nitampa mtu wa kwanza kumuona. Akatoka na kifuko chake cha hela alichokuwa nacho, akenda. Alipofika njiani, mtu wa kwanza kumuona ikawa ni kipofu mmoja ananyolewa. Kama tujuavyo hata sisi miaka ya nyuma, chini ya mwembe, chini ya mti, unamkuta kinyozi amnyoa mwenzake. Sema basi nitazichukua hizi zote nimpelekee. Kazichukua, kamwambia, kamfuata yule kipofu, akamwambia hizi hapa nimekupa hizi, zitumie kwa haja zako. Basi yule kipofu akapokea kile kijifuko, halafu akampa yule kinyozi, ambaye kinyozi, hizi zote nimekupa wewe, tumia. Junaidul Baghdadi akasema, huyampa hizi dinari 1000 hizi kwa kunyoa tu ampa zote. Akamwambia innaha alfa dinar. Ikabidi amwambie yule kinyozi, hizi ni dinari 1000. Akamwambia yule kipofu ni dinari 1000. Yule kipofu akamwambia, ninajua kwa dinari 1000, nimempa zote huyu. Akasema Lakini kazi ya kunyoa hailingani kulipo hela kama hizo. Pale pale akamjibu akamwambia, nimekwambia mpe. Sisi simekwambia wewe kwamba ni bakhili wewe, hatukukwambia. Allah. Dhaka al-a'ma lama akhadha tilka ad-dananir wa ataha lilhallaq, qama al-Junayd wa qala lil'ama innaha alf dinarin ya shaykh, lima tutiha kullaha lihadha al-haliq? Faqala qultu laka a'tihi iyyah, alam naqul laka innaka bakhil, walidha naqul anta ta'ba wa nahnu nu'akkidu annaka bakhil, hadha min bukhlik, a'tihi. Akachukua zile hela kwa tetemeka, akampa yule kinyozi. Yule kinyozi alipopewa akasema, na mimi sizitaki, nilikuwa nimekusudia, kishajua ni 1000 dinari, lakini sema na mimi sizitaki, tangu huyu mtu amekaa hapa amesema mimi namnyoa bure, kwa hiyo chukua hela zako. Akaondoka nazo Al-Junaid akiwa anajiona mdogo kuliko mtu aliyejikojolea. Akaenda nazo akazitupa baharini, akasema na mimi sirudi nazo nyumbani, akazitupa. Sasa muangalie Junaid al-Baghdadi na uchaji wake na ru'ya aliyoiona iliyomwambia kwamba wewe ni bakhili, na namna ilivyothibitika baadaye kwamba kweli ni bakhili, kwa sababu yeye alichokataa ni kuona yule kinyozi hafanani kupewa dinari 1000, huo ni ubakhili. Na kuanzia pale akagundua kwamba hata mimi imani yangu iko chini, inatakiwa ipandishwe. Ndugu zangu, sisi wote tunatakiwa tupandishe imani zetu. Imani zetu zimechakaa, na namna ya kuzipandisha imani zetu ni katika vikao kama hivi, hizi itikafu ambazo tunazifanya kwa idhini ya mufti wetu wa Tanzania ambaye akatupa ruhusa katika msikiti huu tufanye hizi itikafu. Na sisi tumeamua katika kila panapotokea sikukuu ambayo ina nafasi ya kutosha, tukae humo msikitini linumina saatan, ili tuweze kuwa kumwamini Mungu japo kiasi, tupeane mawaidh, tupeane fikra, tuweze kuwa waumini wa sawa sawa kama vile maswahaba walivyokuwa sema. Min a'dhami asalibi allati tuqawi al-iman, miongoni mwa njia ambazo zinaweza kupandisha imani kama hizi itikafu, kama vile qiraatul Quran, na tutafanya hayo katika itikafu yetu, wa dhikrur rahman, na kufanya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu, wa salatu ala nabii Sayyid Adnan, na kumswalia Mtume Muhammad Sayyid Adnan, wa mudarasat sunnati al-habib al-Mustafa wa siratihi al-atira wa baqiyat siyar al-mursalin. Tutafanya haya yote hapa kuelezana qasasus salihin kama hizi tulizozitaja, na amesema msemaji qasasus salihin jundun min junudillah yuqawi Allahu biha ibadahu salihin. Visa vya waja wema kama hivi ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu, yampa nguvu mja mwema anapovisikia. Njoni tukae pamoja hapa msikitini baada ya swala ya Ijumaa, baada ya wale wenye kukimbia walikuwa hawajajipanga na mambo mazito ya kuwakimbilia watapokwenda, sisi wengine tutabakia katika msikiti huu tukiwa tunaendelea na itikafu. Na wewe ambaye wajua wazi kwamba una nafasi ya kuweza kukaa na sisi, kaa linumina saa, ili tuweze kuamini, tupate saa moja ya kuzikuza imani zetu, kwa sababu imani huchakaa kama vile inavyochakaa nguo katika mwili wa mwanadamu, na hivyo hahitaji kubadilishwa na kutiwa upya. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwema sana. Haya ndiyo mafunzo yake, na hawa ni wanafunzi wake, na hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya. Na kwa wema huu ndio maana Mwenyezi Mungu katutaka katika kila wakati tumswalie sana na kumtakia rehma. Na Mungu mwenyewe asema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa warda Allahumma anil khulafa'il rashidin wal mahdiyyin min ba'di amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq Amiril mu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa amiril mu'minina Sayyidina Uthman ibn Affan, wa amiril mu'minina Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wallahu an baqi sahaba wat tabi'in wa tabi'i tabi'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati nufusana taqwaha, Mungu zipe nafsi zetu huu uchaji wake. Wazakiha fa innaka khairu man zakkaha, na zitakashe nyoyo zetu zisafishe. Fa innaka khairu man zakkaha, ikawa ndio bora kuweza kusafisha nafsi. Wa innaka waliyuha wa maulaha, na wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake. Tuombe Mwenyezi Mungu zilee. Na namuomba Mwenyezi Mungu aitakabali itikafu yetu hii tutakaoifanya hapa. Mungu ajalie ni sababu ya kuondoa matatizo yoyote ya watu watakaoshiriki katika itikafu hii na wale watakaochangia kuifanikisha itikafu hii. Kuna njia moja ya kuweza kushiriki. Kama umeweza kushiriki mwenyewe ni vyema, umeshindwa kushiriki wewe mwenyewe, shiriki kwa kuwapa chakula watakaokaa katika itikafu hii, shiriki kwa kuboresha itikafu kwa mali zako na uwezo wako, na hayo yote yanawezekana. Mungu ili pale atakaposhusha rehema kwa hao waliokaa katika msikiti na wewe miongoni mwao. Inna lillahi malaikatan sayyahun, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika watembeao katika dunia. Yajuluna fisikaki, wanatembea katika mitaa. Yaltamisuna majalisa dhikri, wanatafuta sehemu ambazo watu wamekusanyika. Jitahidi uwe miongoni katika wale ambao watakaofunikwa na mbawa za malaika katika itikafu hii. Allahumma aiza alislam wal muslimin, Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu, adhilla shirka wal mushrikin, na udhalilishe na ufidikize ushirikina na wale wenye kumshirikiza Mwenyezi Mungu. Ya ilaha al-awwalina wal akhirin, na kwamba Mwenyezi Mungu la amna wal aman, tunakuomba Mwenyezi Mungu shushe amani na utulivu katika nchi yetu. Na husauka Allahumma, nakuomba wewe Mwenyezi Mungu rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania Mama Samia Suluhu, tuomba Mwenyezi Mungu mshike kwa mkono wako wa kuume na muonyeshe haki katika vazi lake la haki mruzuku kuifuata, muonyeshe batili katika vazi lake la batili na mruzuku kuiepuka. Na kwamba Mwenyezi Mungu mufti wetu wa Tanzania, kiongozi wetu pia, mtazame kwa jicho lako la huruma na umlee na umwengeenge, usimwache Mwenyezi Mungu afanye kazi kwa kujitegemea yeye mwenyewe. La takilhu ila nafsihi wala ila ahadin minan nasi tarfata ainin wala aqalla min dhalik, usimtegemeze kwa yoyote, bali wewe ndio msaada wake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa innaka khairu man zakkaha wa innaka waliyuha wa maulaha. Allahumma idha karta ahla dunya bidunyahum faqrir ayunana bimahabbatika wa ibadatika ya akramal akramin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.